Watu wanne wamefariki dunia mkoani Mbeya na wengine 15 kujeruhiwa baada ya magari matatu kugongana, likiwemo basi la kampuni ya Taqwa lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi nchini Kongo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Ajali hiyo imetokea jana majira ya saa 2 na dakika 30 usiku katika eneo la Kongolo Mswiswi, wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, barabara kuu ya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea nchi jirani, ambapo imehusisha magari matatu ambayo ni gari lenye namba za usajili T348 DEK aina ya Fuso ikiendeshwa na Deo Mgaya, mkazi wa jijini Mbeya, ambalo limegonga basi la usafirishaji la kampuni ya Taqwa lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo lenye namba za usajili T321 DAK ikiendeshwa na Hamis Hassan, mkazi wa jijini Dar es Salaam, kisha basi hilo kupoteza uelekeo na kugonga gari namba T143 BUK yenye tela namba T911 BXN aina ya Leyland Dafu. Kwa mujibu wa msimamizi wa zamu hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya ambako wamelazwa majeruhi hao, anasema miili ya watu watatu imefahamika, ambapo mmoja ni raia wa nchini Kongo na kwamba majeruhi wote wanaendelea vizuri isipokuwa mmoja ambaye hali yake ni mbaya na yuko chini ya uangalizi wa madaktari.
Kuna mmoja pia ambaye yeye hali yake ndio haiko vizuri, lakini kwa ujumla na yeye anaendelea, yuko kwenye matibabu chini ya uangalizi wa madaktari pamoja na manesi.
Channel 10 imezungumza na baadhi ya majeruhi ambao wengi ni wakazi wa Lubumbashi nchini Kongo.
Hiyo dereva alikuwa mvitesi ya juu, huyo wetu wa Taqwa, najua kutana shakuwa mu mstari ya ule mwingine, njo tukaingiana hapo sisi wote.
Ajali ilinikuta mimi nilikuwa nimelala, sikujua hata ilikuwaje. Nilikuwa kwenye usingizi, nikashukutana niko chini na nilikuwa nimeshapasuka kwenye kichwa hapa juu.
Ndugu zangu, tunapata habari mbaya, tutawaeleza nini? Huku wengine walikuwa njiani hawayapata kufika bado. Sina na chochote nitaweza kuambia. Tunatoka da kuuza biashara ndio ya kuuzisha Kongo.
Mashuhuda wa ajali hii nao wakasimulia jinsi ilivyokuwa.
Zikakutana, baada ya kwa Fuso akawa anataka ku overtake gari nyingine ya lori ilikuwa imebeba mzigo, ndio wakaumana uso kwa uso.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, chanzo cha ajali hiyo kimesababishwa na uzembe wa dereva wa Fuso kutaka kulipita gari la mbele yake bila kuchukua tahadhari, ambapo anashikiliwa kwa upelelezi zaidi. Ni ajali ya kusikitisha ambayo imehusisha magari matatu likiwemo basi la Taqwa, Fuso pamoja na roli, ambapo watu kadhaa wamefariki na wengine kujeruhiwa. Nikiripoti kutoka katika eneo la ajali Kongolo Mswiswi, naitwa Rose Chapewa wa Channel 10.